Wa kesho, jinsi tu ulivyotaja, ni kwamba leo ndio siku ya mwisho kwa ule muda au makataa yaliyotolewa na serikali kwa wakazi wa eneo la Mau waliokuwa wakiishi katika eneo lililotajwa kama sehemu ya msitu kuweza kuondoka eneo hilo. Na sadfa ni kuwa makataa hayo yanakamilika wakati ambapo pia mtihani wa kitaifa wa KCPE wa watahiniwa wa darasa la 8 pia watakuwa wakimaliza mtihani wao siku hii ya leo. Na hivi kwamba ukikumbuka kwamba kulikuwa na watu wakiibua tetesi kuwa pengine wanafunzi pengine wangeweza kuathiriwa ili pengine waweze tu zoezi hilo liweze kuhitilafiwa, lakini sasa pengine ni sadfa kuwa watakuwa wakimaliza siku ambayo makataa hayo yatakuwa yakikamilika. Lakini hivi sasa nimeungana tu na mshirikishi wa eneo la Bonde la Ufa Bwana George Natembea, ambaye kuondolewa au pengine kufurushwa ukipenda kwa watu kutoka eneo la Mau kunapotajwa, pengine yeye naye haiwezi kosa kutajwa kwa sababu amekuwa sasa kama sura ya zoezi hilo la kuweza kufanikisha zoezi hilo. Na hivi sasa naungana naye tu pengine atueleze ni kwa asilimia ipi ambapo wameweza pengine kuwafikia ufanisi wa zoezi la kuweza kuondoa watu, na pengine hapo kesho watakapokuwa wakifika pale katika eneo la Sierra Leone ambalo kumbuka kwamba lilikuwa kitovu cha uchumi wa eneo la Mau, wanasema kwamba ni hapo ambapo watakuwa wakianza zoezi la kupanda miti. Lakini tuungane tu naye Bwana Natembea aweze kutuchorea picha. Pengine kwa sasa Bwana Natembea, mmeweza kuwafikia asilimia ipi ya kuweza kuwaondoa watu ama kuweza kuwasihi watu waondoke kwa hiari kutoka eneo ambalo mlilitaja kama eneo la msitu?
Asante sana. Kwa sasa asilimia 96, 96% ya wale watu ambao walitakana kutoka katika ile msitu washaondoka kabisa na kutoa mpaka manyumba na kutoa kila kitu. Kuna asilimia 4 ambao tuko na hakika kwamba kufikia mwisho wa siku ya leo watakuwa wametoka. Vile wanavyojua ni kwamba tulikuwa tumesema kwamba wanafunzi wale walikuwa wanafanya mtihani katika shule ambazo ziko nje ya msitu, lakini wazazi walikuwa wanakaa ndani ya msitu wapatia nafasi ya kufanya mtihani na mtihani umeisha. So tuko na hakika kwamba kuanzia mchana wa leo wataendelea kutoka.
Na tulipokuwa pale Juma jana tuliweza kukutana na wale wakazi mamia karibu 600 ambao wamepiga kambi katika shamba moja la kibinafsi katika eneo la Chepakundi ambalo ni kama kilomita 2 kutoka eneo la Mau, na walikuwa wanadai kwamba wamepiga kambi katika shamba la wenyewe, lakini pale pia kulikuwa na barua kutoka kwa pengine usimamizi pale ukisema kuwa ukiwataka wahame kutoka eneo lile, lakini mmiliki wa shamba lile pia aliweza kutuarifu kuwa aliwakubalia kuweza kuweka pale mahema ya muda. Pengine kwa mawazo yako ama pengine kwa maoni yako ni lipi, pengine tufuate lipi?
Ukweli wa mambo ni kwamba watu kwenda kujifanya kwamba wanaenda kukaa kwa kambi ya wakimbizi kama wakimbizi ni mambo ambayo si ya ukweli kabisa. Kwa sababu vile mlikuwa mnaona watu wakitoka ndani ya msitu kwa hiari yao, tuliambia watoke wasingojee wasukumwe na polisi. Walikuwa wanabeba vitanda, wanabeba viti, wamebeba kuku, wamebeba mbuzi, wako na watoto. Wakati mlienda kwa ile kambi iko pale Chepakundi, mliona mbuzi wangapi hapo? Mliona vitanda vingapi hapo? Viti vilikuwa vingapi hapo? Swali ni je, hivyo vyombo vya nyumba walikuwa wameweka wapi? So hii ni mchezo watu wanataka kucheza mchezo tu wa karata kwamba waende wajifanye wanakaa kwa kambi, lakini wako na maboma. Na ile shamba mahali wameenda pia yule mzee anasema shamba lake, ile mashamba pia yako na siasa, mashamba yako na caveat. Mnakumbuka kwamba wakati wa vita za kabila kulikuwa na jamii ilikuwa inakaa pale, watu wakapigana, jamii kahama. Hiyo mashamba pia bado iko na question mark. Kwa hivyo yeye hawezi kusema kwamba anaweza kuleta watu 600 awe kwa shamba la eka 2 ambapo hakuna choo, hakuna maji, hakuna chakula. You know, hiyo mambo tu ya upuzi tu. Na tutaki mambo hii mambo tunatakana tuanze kukomaa kama nchi, tukifanya vitu kwa watu ambao ni serious. Sio kuona jambo linafanyika alafu natafuta njia labda kupata umaarufu ama kutafuta njia kujipatia riziki kidogo, kusema kwamba umeweka watu waanze kuombaomba eti msaada ya kulisha watu 600. Na ndio tunasema kwamba kama serikali sisi we are serious people, hatutaki kucheza hii mchezo sisi.
Na pengine utueleze kuwa pengine nafasi hii ama maeneo ambako waliweza kuhama, tunasikia kwamba mna mipango ya kuweza kuanza kupanda zoezi la kupanda miti pale na kuweza pengine kurejesha ile sehemu iwe msitu kama maeneo mengine. Pengine utueleze kwa kifupi, mna mipango ipi na ni mnaanza lini, saa ngapi, mtakuwa na vikosi vipi, pengine kutoka watu wagani, kutoka kwa idara zipi za serikali?
Tuko na mipango ya kupanda miti milioni 13 katika sehemu yote ya phase 1 na phase 2. Lakini kesho tunatarajia kupanda miche karibu zaidi ya 100,000. Maana najua kupanda miche milioni 1, milioni 2 kwa siku moja pia sio rahisi. Kwa hivyo kesho ni kulaunch. Tuta launch na kupanda miche 100,100. Alafu kuanzia hapo sasa kazi ya upanzi itaendelea.
Wakati wa msimu wa mvua mpaka next year kuhakikisha kwamba tumepanda hiyo sehemu yote, tumepanda miti. Jambo lingine la muhimu ni kwamba wakati watu wametoka na tumeweka ua vizuri ku restrict movement ya watu ndani ya hiyo msitu, pia ule msitu uta regenerate. Baada ya mwaka mmoja, miaka 2, ukienda pale utapata mambo yatakuwa tofauti sana. Kwa hivyo tuko na hii kitu inaitwa Multi Agency. Kuna ofisi yetu ya rais tuko hapo, kuna wizara ya mazingira wako pale, kuna NYS watakuja pale, kuna prison department watakuwa pale. Pia kuna vikosi vyetu vya polisi, kuna GSU, kuna ASTU. Na jana pia tulikuwa tumeomba kwamba pia wanajeshi, maana wako na ile environmental soldier, kama wanaweza kuja pale pia wapewe sehemu yao ya kupanda miti.
Naam, asante sana. Naam, kama tu alivyotueleza hapa mratibu au mshirikishi wa eneo la Bonde la Ufa Bwana George Natembea ni kwamba zoezi la kuweza tu kuhakikisha kwamba maeneo ambako yalitajwa kama maeneo ya msitu au sehemu ya msitu na ambayo awali yalikuwa yakikaliwa au yakiwa yamegeuzwa na kuwa makazi na watu ambao sasa wameweza kuondoka kwa hiari kufikia sasa, akitaja kwamba ni wamefanikiwa kwa asilimia 96, ukikumbuka kwamba ni awamu ya pili, lakini ukikumbuka awamu ya kwanza ya ufurushaji, wengi walishuhudia mahangaiko, tabu, watu wakichomewa nyumba zao, watoto wakiachwa katika kijibaridi kikali na jua kali la mchana. Lakini sasa ukiangalia awamu hii ya pili ilikuwa ya kimya kimya, watu wakiweza kuondoka kwa hiari, lakini wote waliweza kupiga kambi katika maeneo ambayo tuliweza kuyazuru. Lakini ukisikiza vyema ni kwamba Bwana Natembea anasema kwamba pengine pale ni mchezo wa paka na panya, kwa sababu hapana pale hawajahama pale na mifugo wao, hawana mali zao, hawana vitanda, lakini wakazi wenyewe walikuwa wameeleza kwamba hawakuruhusiwa kuweza kurejea na kuyachukua mali yao. Lakini ni taarifa ambayo kumbuka kwamba tumekuwa tukitembea nayo tukifuatilia kwa miezi 2 iliyopita, ambayo ni siku 60, ambayo ndio makataa yaliyotolewa na serikali kuweza kuwaruhusu watu kuondoka kwa hiari. Na kwa hivyo ni taarifa ambayo hapo kesho bado tutakuwa tukifuatilia hivi jioni na kuweza kuhakikisha kwamba pengine watakapokuwa wakianza pengine kupanda ile miche itakayokuwa miti, tutakuwa bado tunafuatilia na kuweza kuona ni vipi wanaweza pengine tu kuhakikisha kwamba chanzo kikubwa cha maji nchini pengine kinarejelea hali yake ya awali. Kwa hivyo wakesho ni taarifa ambayo bado tunayofuatilia na hivyo kuweza kuwaarifu tu watazamaji wetu katika taarifa.